Mimi naitwa Meja Kunta, Meja Power, Stick Uwezo miaka 100. So nashukuru kuwa ni mmoja ya wasanii ambao wamechaguliwa kufanya performance katika tamasha la Thief. Tarehe 25 nitakuwa nafanya performance. Ni mara yangu ya kwanza kuperform, lakini naamini tutashinda cause tuna experience ya kufanya, tumeshafanya sehemu tofauti tofauti. Naamini tutashinda na ni tamasha kubwa. Mimi pia niko proud nalo na natamani sana kuwa mmoja wa washiriki wa kutazama hizo filamu tofauti tofauti, filamu mbalimbali za ndani pamoja na za nje. So Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla wote kwa pamoja tukutane mapema sana, burudani zitakuwa za kutosha, wasanii ni wengi, yes, burudani ni nyingi, filamu ni nyingi, yani vitu tofauti tofauti. Kuna wasanii wametoka nje ya Tanzania, kuna wasanii wako ndani ya, kuna muziki tofauti, kuna taarabu, miduara na vitu vingine. So karibuni sana, asanteni, nawapenda. And then
Jisikiaje kupata fursa kama hiyo, kwa sababu ni miongoni mwa matamasha ya kimataifa?
yes, nafurahi kwa sababu ni tamasha kubwa ambalo haliathiri biashara yangu, linaongeza value yangu na vitu vingine, so niko proud na nafurahi sana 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 kuwepo. Yeah.
Miongoni mwa watu ambao utaenda kuwaburudisha siku hiyo ni kutoka nchi za nje, na wewe umezoea matamasha yale ya ndani.
Yes. Yeah.
Umeweza kujipanga vipi kuweza kuhakikisha hata wale wa nje wanaburudika na
Uzuri mimi na experience cause mimi nasafiri sana nje. Yeah, nasafiri sana nje kwenda kufanya performance. Kwa hiyo yani sio issue sana cause nina experience. Nimeshaenda Uturuki, nimeshaenda India, nimeshaenda South, nimerudi juzi. Idi hapa nilikuwa South nafanya performance. So nimeshazoea kukutana na watu wageni. Kwa hiyo naamini ni chips tu kama nampiga mlevi. Yeah.
Mwisho kabisa, kwenye pati yako ulipata kuzuliwa na mastaa mbalimbali, appreciation ya Kiba na nini, how do you feel kwa hiyo kitu?
Yeah. Yeah. Yani ni surprise pia ni big issue cause ni big brother. Ni mtu ambaye amenitangulia kimuziki zaidi ya miaka 10 na kitu. So ni mtu ambaye nina kila sababu ya kumpa heshima yake. Pia ni mtu ambaye najaribu kushare naye vitu vingi sana vya kwangu, na yeye ndo amekuwa ni kama njia yangu, na mimi ninaweza nikawa ni sababu ya mimi kuwepo hapa cause ananiongoza anytime, mdogo wangu Meja, fanya kile, fanya hiki. So Ali ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye ana utu, anapenda watu, anapenda kusupport. So sikutegemea kumuona kwenye siku ya tamasha langu, na sikuwaza kama atakuja cause alinipigia yeye mwenyewe akaniambia, mdogo wangu, sio kwa sababu ni mtu ambaye nashinda naye na kuwa naye tunafanya vitu vingi, lakini sikutegemea cause namjua na watu wote tunamjua Tanzania. Ali ni mtu fulani ambaye yani hapendagi sana kujoin kwenye baadhi ya vitu, so sikutegemea kama hata yeye atakuwepo, lakini yeye mwenyewe alinicheka akaniambia nitakuja, na akahitaji nimtengeneze bana. So yani mimi mwenyewe ilinishangaza, Ali akanitumia picha nitengeneze bana. Hey, nikasema okay, kweli ni mtu ambaye ameamua kuja. Kwa uzuri amekuja na tumeshow love. Pia shout out kwa Ali, shout out kwa Mario, shout out kwa Baddest, shout out Mabantu, shout out Kayumba, shout out Dudivani na wasanii wenzangu wengi wakina Isha Mashauzi, Dr. Kumbuka na wote ambao mmekuja kunisupport. Shout out FM, shout out Clouds, shout out Wasafi, mmenisupport, asante na washukuru sana sana sana.